Zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint? I hope uko fresh back to me. Kama unavyonisikia niko vizuri kweli kweli, na niko hapa kwa ajili ya kuendelea kukujuza yale yanayoendelea kutrend duniani kote kupitia The Trend, na mimi hapa ni VJ. Kabla sijafika mbali, nikukumbushe wewe kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia usiache kutufollow Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok @nPointtz. E bwana, leo nimekutana na moja ya habari ngumu kweli kweli mpaka nikajiuliza naipeleka vipi hii habari kwa mtazamaji, lakini twende pamoja kwa sababu ni haki yako kuendelea kujua ni kipi kinaendelea kutrend duniani. Wiki iliyopita siku ya Jumanne mwezi huu hapa wa nane kulitokea na upepo kiasi, na kama kawaida ya miti na asili ukawa umepokea upepo ule na ukaendelea kuupepea taratibu, lakini kwa bahati mbaya tu moja kati ya vyanzo vya umeme vikawa vimekumbwa na ule upepo na kusababisha hitilafu kidogo, na hii ndio imetuletea simanzi yetu ambayo nimekuletea habari siku hii ya leo kwamba zaidi ya watu 1,000 wanaripotiwa kupotea huku zaidi ya watu 100 wakiwa wamefariki na zaidi ya makazi 2,200 yakiwa yameteketezwa kabisa. Sasa baada ya hitilafu hiyo ya umeme kutokea ndipo moto ambapo ukawa umeanza kutokea na ukaendelea kutanda zaidi. Moto huu ulipambwa moto zaidi na majani na hali ya ukame ambayo ipo kwa sasa huko mjini Lahaina. Lakini si hivyo tu, kipindi upepo huu unatokea ukawa umekumbana na kimbunga Dora. Kwa hivyo ikawa ni kimbunga Dora, upepo pamoja na moto. Kwa hiyo tayari umeshajua mtazamaji wa nPoint nini kimetokea hapo. Ndani ya masaa machache moto huu ukawa umeshatanda sehemu kubwa ya Lahaina, kufanya wakazi wa Lahaina kuendelea kutapatapa na kutaka msaada kutoka kwa serikali yao, lakini pia kutaka kuangalia namna ambayo wao wanaweza wakajiokoa. Picha zinaonyesha wakazi wengi walikimbilia sehemu za maji, na maanisha kwenye visiwa vya jirani, lakini pia kwenye mito ya jirani, na kuona ni kwa namna gani wanaweza wakajiokoa na huu moto mkubwa wa kimbunga ambao unazidi kutapakaa mji mzima wa Lahaina. Tukio hili ni moja ya tukio la kushangaza kweli kweli, lakini ni moja ya tukio la kutisha na kuhuzunisha ambalo limeshawahi kutokea huko mjini Lahaina mara baada ya mara ya mwisho kutokea California, lakini haukufanya maafa makubwa kama ambayo yametokea huko mjini Lahaina. Lakini mpaka sasa niendelee kukujuza mtazamaji wa nPoint kwamba wakazi wote wa mji huo wamepelekwa sehemu salama na mji huo tayari umeachwa wazi kabisa, kwa maana ya kwamba hakuna mkazi hata mmoja aliyebakia katika mji wa Lahaina, huku wataalamu na wachunguzi wakiendelea kuchunguza nini hasa kilipelekea kutokea kwa hitilafu ya umeme, lakini pia ni kwa namna gani wanaweza wakafanya ili kuzuia kutokea kwa hitilafu kama hizo hapo. Kwa mwendelezo wa taarifa hii usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu @nPointtz, lakini usisite kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii yani Instagram, TikTok, Facebook pamoja na Twitter @nPointtz. Mimi hapa ni VJ na hii hapa ni The Trend.